Yanatajwa kuwa mataifa thabiti ya kimkakati pamoja na sera zilizo na nguvu. Mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameridhia kuidhinishwa kwa kiongozi wa zamani wa taifa la Kenya Raila Omolo Odinga kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Kiongozi huyo ambaye aligombea mara tano na kushindwa kuwa rais wa Kenya sasa ana umri wa miaka 79. Anataka kuchukua nafasi ya Moussa Faki Mahamat, waziri mkuu wa zamani wa Chad mwenye umri wa miaka 63, ambaye muhula wake wa pili unamalizika mapema mwaka ujao. Katika kutazama ushawishi wa kiongozi huyu na waziri mkuu wa zamani wa taifa la Kenya Raila Omolo Odinga, nimemwalika mtaalamu wa masuala ya kisiasa na diplomasia ya kimataifa Comrade Hamduni Mariseli. Kubwa zaidi tunataka kuangazia ushawishi wa Raila Odinga katika siasa za bara la Afrika.
Huyu ni mgombea pekee wa Afrika Mashariki na Kati, ukitazama kwa uzuri, ndivyo ilivyo kwa nchi za Afrika Mashariki ya East African Cooperation pamoja na IGAD, ameteuliwa Raila Odinga. Hilo ni moja. Kwamba la pili ni juu ya ushawishi wake. Bwana huyu Raila Omolo Odinga ana ushawishi mkubwa zaidi pengine kuliko mgombea mwingine yeyote katika Afrika kwa sasa kwa kiti hiki cha wenyekiti wa tume ya mwenyekiti wa tume ya Afrika ya Umoja wa Afrika. Uzoefu wake katika masuala ya siasa zenyewe kabisa, lakini uzoefu wake katika utendaji kama waziri, kama makamu wa rais wakati mwingine, kama waziri mkuu na kadhalika, lakini uzoefu wa migogoro na utatuzi wake, mapambano katika kutengeneza murua wa migogoro inayotokea, nafikiri imekuwa imempa sifa kubwa, sababu kila mgogoro wa Kenya kwa vyovyote Raila Odinga alikuwa ni senta ya mgogoro. Na si kana kwamba anauanzisha, hapana, lakini wananchi kutokana na ushawishi wake wanamuunga mkono pale anapokuwa amefanya jambo lake likawa alikufanikiwa, na wakahisi kwamba pengine amedhulumiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyika mara kwa mara na amekuwa mara zote akiwa mshindi. Amekuwa mshindi mara zote, si mara moja, na akibuka mshindi, lakini baadaye watesi wake wale walazimika kutafuta suluhu. Suluhu ni kuungana naye kuhakikisha kwamba wanalisha murua wa amani na usalama katika taifa la Kenya. Hilo ni jambo la kwanza, lakini yeye amekuwa mwakilishi wa marais mbalimbali wa Kenya katika kutatua migogoro na mizozo mikubwa katika Afrika. Nafikiri tumemuona Raila Odinga akihusika sana katika mgogoro wa Sudani ya Kusini, na wakati mwingine hata Sudani ya Kaskazini kwenyewe, na hata migogoro mingine ambayo pengine ilihusisha mataifa yaliyoko nje mbali kabisa na Kenya, Afrika Mashariki. Uzoefu wake katika utendaji kama waziri mkuu, tunaona alichokifanya kama waziri wa miundombinu Kenya, tunafanya Nairobi ile inameremeta vile vile, si kwa mchango wake peke yake, lakini ni pamoja na mchango wa Raila Odinga alipokuwa waziri wa miundombinu katika Kenya. Kwa ujumla ni baba wa siasa za Kenya kwa namna moja au nyingine, na mchango wake viongozi wengi wa Afrika wanaujua, na hajafutika na wala si rahisi kufutika katika vitabu vya kumbukumbu vya wale waliofanya makubwa katika Afrika, haswa katika siasa za ndani na nje kidogo ya mipaka, na uvumilivu wake, ustahimilivu wake, uzalendo wake, uzoefu wake, ujuzi wake, utaalamu, ubwete, uvumilivu na jinsi gani anavyoweza kumaniuva, yani kupinduka katikati ya mambo na kutengeneza muru wa kila nchi.
Sasa tutazame taratibu za kuwania nafasi hii ya mwenyekiti. Ni lazima kwanza uachane na siasa za taifa lako. Hii inatoa taswira gani pindi ambapo Raila Omolo Odinga ataachana na siasa za taifa la Kenya? Huenda siasa za taifa la Kenya zikatetereka kutokana na kukosekana kwa kiongozi mashuhuri na shupavu katika siasa hizo za taifa la Kenya.
Na si miongoni mwa sharti hilo katika kuwania kikiti, lakini ni utaratibu mzuri kwamba lazima wewe sasa ushughulikie mambo ambayo yamekiuka mipaka ya taifa lako, ili kwamba uwe ni wa kimataifa zaidi pengine kuliko kuwa kwa maana ya Kenya, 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 Tanzania, hapana. Lakini Raila Odinga kwa upande wake ni kwamba ana uwezo huo kwa sababu kishapewa majukumu wakati fulani ya kusuluhisha migogoro ya katika Afrika kwa kumwakilisha rais, marais mbalimbali. Kuna wakati alimwakilisha Moi, wakati mwingine alikuja kumwakilisha Kibaki, na amemwakilisha Kenyatta vile vile na kadhalika.
Na hata huyu aliyeko bwana Ruto kuna wakati amewakilishwa na Bwana Raila Odinga katika majopo yale yanayokwenda kusuluhisha migogoro katika ukanda huu na nje ya ukanda huu. Kwa hiyo uzoefu wake unatosha kumpa nafasi na kuweza kutumikia vyema, na hili wala halina shaka kama atashinda, na uwezekano wa kushinda ni mkubwa mno kwa kweli.
Wiki kadhaa zilizopita, viongozi wengi wa mataifa ya Afrika walielekea katika mkutano wa FOCAC ulioitishwa na Rais wa China Xi Jinping kwa ajili ya kujadili uhusiano kati ya bara la Afrika pamoja na taifa la Uchina. Miongoni mwa walioshiriki ni pamoja na Rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto. Cha kushangaza zaidi ni kuona Raila Omolo Odinga akiwa miongoni mwa waambata wa Rais William Ruto katika mkutano huo. Hii inatoa ishara kuwa huenda kampeni za chini kwa chini zimeshaanza kufanyika kutokana na uwepo wengi wa viongozi wa bara la Afrika katika mkutano ule, ukatoa fursa ya Raila Omolo Odinga kukutana na kuanza kueneza sera zake.
Bila shaka, maana kampeni zilifunguliwa rasmi, hiyo inajulikana uzuri, zilifunguliwa rasmi kampeni hizi na wakahudhuria viongozi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wa IGAD, kwa sababu tumeona watu wa Ethiopia walikuwepo na nafikiri Komoro, nafikiri na watu wa Djibouti. Unaweza ukaona ni kiasi gani pengine mshindo ulikokuwa mkubwa. Kwa hiyo nafikiri kule kwenda kule Uchina ni sehemu ya kampeni hizi na huo ndio ukweli wa mambo. Lakini pamoja na hilo la kwenda China kama mwambata au kama mtu aliyekuwa katika contingent ya Rais Ruto, lakini vile ni mshauri mwenye uwezo mkubwa na anamtumia vile vile, usione wanagongana, lakini anamtumia kama mshauri mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza na ana uwezo wa kumuunganisha yeye Rais Ruto pamoja na marais wengine wa Afrika. Lakini pia nafasi hiyo viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameitumia kuhakikisha kwamba wanamnadi sasa Raila katika mkutano ambao kwa bahati nzuri ulikuwa umewaleta viongozi wote wa Afrika, si karibu, ni karibu wote wa Afrika wamekusanyika kule na wamekuwa na wakati mzuri wanakutana wao na viongozi wengine na viongozi wengine na hata wajumbe mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wakiambatana na marais wao. Kwa hiyo ilikuwa ni jukwaa zuri kwa ujumla ambalo lenye kufaa zaidi kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri kampeni ilikuwepo na kampeni inaendelea kufanyika, lakini ujue kampeni hii haibebwi na Raila peke yake, na wala Ruto, inabebwa na viongozi wote wa Afrika Mashariki na Kati na hata wengine waliochuka mipaka ya Afrika Mashariki na Kati, wakijaribu kuona kiongozi gani anafaa pengine katika hili swala ambalo litasaidia kuiweka Afrika salama zaidi kuliko ilivyokuwa mapema, japokuwa na viongozi waliopita nao wamefanya kazi nzuri.
Sasa tangu Machi 14 mwaka 2017, kiongozi wa sasa wa umoja huo wa Afrika Moussa Faki Mahamat alikuwa madarakani na sasa anaenda kutamatisha mihula yake miwili. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi kutokea barani Afrika ni pamoja na mapinduzi mbalimbali ya kijeshi katika baadhi ya mataifa, hii ikionyesha kuwa utawala kwa kiasi fulani wa kiraia ulionekana kutia tashtiti katika mataifa hayo. Raila Odinga anaingia au anawania kiti hicho. Je, ataweza kutatua changamoto hii ambayo inaonekana ni kama mfupa mgumu uliomshinda fisi kuutatua?
Kumtwisha Mahamat swala hili la kwamba lazima atanzue migogoro sugu aliyoikuta ilikuwa ni jambo gumu, kwa sababu masuala ya hii yameambatana vitu vingi pamoja na amani ya mataifa husika, ugaidi, siasa za kimataifa, ujambazi wa ubeberu na kadhalika. Haya ilikuwa ni vigumu sana kwa Mahamat kuyasuluhisha kwa mara moja na kuyamaliza. Na maamuzi ya wananchi, maamuzi hapo ya wananchi fulani mahala fulani wanafikiria jinsi ya kufanya kitu fulani, ni vigumu sana kuingilia.
Lakini Musa ametawala kwa miongo miwili.
Ni haitoshi, migogoro ile ina zaidi ya miongo 6 7, sababu tokea uhuru kumekuwa na vuguvugu linalopinga uwepo wa Wafaransa katika mataifa, na si kazi ya mwenyekiti wa tume ya Afrika kuhakikisha kwamba taifa gani linashirikiana na taifa gani, si kazi yake. Hiyo ni kazi ngumu sana, ni kazi ya wananchi na wanasiasa wa eneo husika kuhakikisha kwamba wanashirikiza au wanashauri au wanapinga kwa namna yote watakayofaa kuhakikisha kwamba taifa lao halishirikiana na watu wengine ambao Wanawanyoa, wanawavuruga, wanawaharibia na kadhalika na kadhalika. Mimi nafikiri jambo kubwa la msingi la kuzingatia katika haya ni kwamba Mahamat amefanya wajibu wake, amefanya alivyoweza, ameweza kwingine na kwingine ameshindwa. Kwa hiyo swala linalokuja ni kwamba Raila anatakiwa afanye nini, anaikuta Afrika katika hali gani, ana mambo gani anatakiwa kuyapa kipaumbele, na ambayo mimi nafikiri umaskini wenyewe na demokrasi katika Afrika na vitu na kuondoa njaa na vitu namna hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ataliweza. Vyombo hivi havipo kwa ajili ya kuingilia sana masuala ya ndani ya taifa husika, kwa sababu kila taifa lina uhuru wake, na chombo hiki sio kwamba ni African Union, hapana. Chombo hiki ni chombo kinacho cha utendaji ambacho kinaisaidia organization kubwa ya African Union kuhakikisha kwamba inafikia malengo ya kutengeneza murwa wa amani na kuondosha umaskini katika mataifa. Lakini linapokuja swala la amani yenyewe na swala la sera, hilo ni swala la nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri Raila Odinga atapata ugumu, lakini si ugumu mkubwa kiasi hicho kwa yale mambo ambayo yanahusika, anahusikana nayo kuyatengeneza, atayatengeneza na uwezo nao, lakini pia amezoea na anafahamu siasa za mnyukano au za minyukano zilizo katika Afrika, kwa yeye mwenyewe kuzishiriki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana kwamba Afrika kwa mara ya kwanza ikampata mtu ambaye yeye mwenyewe kashiriki, anajua ugumu, anajua uwepesi, anajua njia za kutatua, anajua pale gani pa kukwepa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kuona kama huyu bwana anaweza kufanikiwa kupata hii nafasi, kwamba kuisaidia OU kutengeneza mazingira yanayosababisha au yanasababisha Afrika kuhama hapo ilipo.
Kwa hiyo ndo tuseme kuwa Afrika inaweza kuwa katika mikono salama zaidi chini ya uongozi wa Raila Odinga.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Uzoefu wake haulingani na uzoefu wa Mahamat. Uzoefu wa Raila ni mkubwa zaidi, lakini ukakamavu wake vile vile ni mkubwa zaidi, na heshima yake ni kubwa zaidi, kwa sababu viongozi karibu wote wa Afrika wanamfahamu vizuri na wanafahamu kwamba ni mtu si king'ang'anizi tu, lakini mtu mwenye nguvu ya kusimamia jambo na likaweza kufikia pahala jakopahitaji. Mwingiliano kati yake na viongozi wengi wa Afrika ni mkubwa na ni mwepesi, kwa sababu yeye anafahamiana nao. Wamemkuta katika harakati za siasa na maendeleo, wengine wamemwacha bila kuwa kiongozi mkubwa kwa maana ya kiongozi wa nchi. Kwa hiyo anawajua walivyo, hila, fikra, ujambazi, mizengwe na vyote hivi anavijua. Kwa hiyo anakwenda kutatua jambo ambalo yeye mwenyewe amemkuta mara nyingi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana na itakuwa ni tija kwa Afrika kumpata Raila Odinga katika nafasi hii.
Na kufikia hapo hatuna la ziada katika mada kwa siku hii leo. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia ushawishi wa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa taifa la Jamhuri ya Watu wa Kenya, Raila Omolo Odinga, wakati akiwa katika kuwania kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Nilimwalika Comrade Hamdun Mariseli ambaye ametueleza kinaga ubaga juu ya ushawishi wa kiongozi huyo. Mpaka wasaa mwingine, jina langu ni Dennis Samora.